Msanii wa Singeli BalaaMc ameweka picha na video hizi kwenye peji yake ya Instagram zinazomuonyesha akifanya tukio la kumvisha pete huyu mrembo ambaye anaitwa Joha. Nilikuwa napitia pia kwenye peji yake ya Instagram, anatumia jina hilo hilo, anajiita Joha Kilango. Sasa watu wengi wanadhani pengine BalaaMc amefikia katika point ya kuamua kuoa kwa sababu kwenye hizi posti alizoziweka, kwa mfano kuna moja aliandika waalikwa tukutane nyumbani Chamazi, akaweka na emoji za kopa kopa. Nyingine hii aliweka wakati amemvisha pete alafu akaandika alhamdulillah. Na nyingine ndo hiyo video ambayo unaitazama hapo, aliandika pia alhamdulillah, akaweka emoji ya pete pamoja na emoji ya kopa. Na watu ambao wanapita kumpongeza hapa amekuwa anawajibu tu kwamba shukrani, asante na vitu kama hivyo. Ingawa bado unafahamu tena ni wasanii hawa, inawezekana pia BalaaMc yupo katika maandalizi ya kutoa kazi yake mpya kwa namna ambavyo mazingira yalivyo. Mfano kwenye hiyo video unaona ni kama kijijini hivi hapo, alafu huyo mrembo amekwisha vaa shela kabisa na nini, BalaaMc amepiga goti hapo akiwa anamvisha pete. So maybe wengine wanadhani inawezekana kuwa ikawa ni kazi, I mean video ya ngoma yake mpya ambayo itatoka hivi karibuni, lakini kwenye hizi posti zake anachokiandika ni kuashiria kwamba amefanikiwa kuvuta jiko kumvisha pete huyu mrembo na pengine harakati za ndoa zimekwisha kamilika. So tusubiri tuone kama itakuwa ni jambo la kweli kwamba BalaaMc amevuta jiko ama ilikuwa ni issue ya video tu, kwa sababu haiwezi kuwa siri milele. Ameweka tu hizi na nadhani pengine tutafahamu zaidi. Ila ukipitia kwenye page ya Instagram ya huyu mrembo, kwenye profile picture tayari amekwisha badilisha picha, ameweka picha yake na BalaaMc ambayo inaonyesha akiwa amevalia haya mavazi ya tukio lenyewe. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie, lakini nikukumbushe pia kutembelea blog yetu kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Twitter na Facebook. Tunatumia jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube kama hujasubscribe, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.